Naam, ikiwa ni siku nyingine tena mpenzi mtazamaji, tunapatana nawe hewani ili kujadili masuala mbalimbali yakiwemo masuala ambayo yanamhusu mwananchi wa kawaida ama mwenyeji, hususan masuala haya yanapendelea kuibua hisia. Tunayaleta mazungumzo haya moja kwa moja kwenye runinga ya Look Up kwenye kipindi cha Bunge la Wenyeji. Nikufahamishe tu kwamba baada tu ya kuganda na wenyeji pale nje, sasa hivi tunaleta mazungumzo haya kwenye makao makuu ya runinga yako ya Look Up. Kila mara sipo peke yangu, maanake lazima tuweze kusikia maoni ya hawa wenyeji na wanasema nini. Leo hii ikiwa ni siku mojawapo ya zile siku ambazo tunaangazia taswira na picha mbalimbali za masuala yanayogonga vichwa vya habari na yanayosababisha masuala ya kuzungumziwa. Leo tutazungumzia masuala ya ajira kwa vijana na ambayo inaonyesha kuleta uhasama baina ya serikali na vijana. It is called the Youth Unemployment Crisis. Leo hii nitajumuika na Jackie na vile vile nitajumuika na kiongozi Shisia, si ndio? Waweze kutuelezea uhalisia wa mambo kuhusiana na masuala ya ajira. Tuma ujumbe mfupi kwenye mitandao ya kijamii hasa Facebook na YouTube. Tupo live. Hii ni Bunge la Wenyeji. Jina langu ni Moses Okech. Lakini kabla hatujaanza, wacha niwape nafasi sasa wajitambulishe, alafu tuendelee kazi. Tafadhali.
Kwa majina naitwa Jacqueline Auma na ninatoka Kibera.
Asante sana kiongozi.
Hamjambo watazamaji, mimi naitwa Ibrahim Shisia. Mimi mara mingi wananiita kiongozi hapa Dagoretti. Niko katika uongozi mbalimbali, masuala ya vijana na kadhalika, na naishi hapa Dagoretti North.
Kweli.
Yeah.
Na nafurahia sana sijakosea nilipokuita kiongozi. Karibu sana kwenye maonyesho haya Bunge la Wenyeji. Tuanze na Jackie. Wewe ni kijana hapa nchini Kenya, unang'ang'ana, unatafuta, unaendelea shughuli zako za kila wakati. Hebu tuelezee picha yako ama safari yako ya kutafuta kazi ama ajira imekuwa namna gani?
Kutafuta kazi ijakuwa kazi rahisi, imekuwa ngumu kidogo, hasa kama mimi msichana. Inakuwa hard nikienda kutafuta job, napewa conditions. Condition ya kwanza ninunue job, condition ya pili ni mtu alale na mimi ndo nipate job, ama either connection, maybe a relative or a friend anipeleke mahali ndo nipate job. So it has not been an easy journey for me.
Na ukiangalia kule ambako unatoka, of course ni vitongoji vya Kibera.
Yeah.
Na picha hiyo inakuja vizuri sana, manake lazima tuyaangazie. Na vile ulivyotaja wewe kama mwanadada kupata kazi imekuwa ngumu sana. Sasa hii inakuletea picha ipi wakati ambapo vijana sasa wanatafuta kazi?
Inakuwa ngumu hasa ukiangalia kwa slums. Lack of employment imekuwa mingi. Unapata vijana wako kwa mavikundi wanakula maybe jaba, wameingia into drugs, jaba, ngwai. So unapita ukipita mtaa unapata mtu mdomo inacheza hii ligi juu ana job. Unataka ulipe rent pale hivyo mtatu unanunua choo, kila kitu kianzia choo. So unapata uki end up hauna job, so hata ile do ya kubuy nayo loo inakuwa hard, na hii inachangia most of my boys ama my youths wanaingia into maybe crimes, ile peer pressure. Mse atakwambia, "Ah, Jackie, si hauna job, si tuingie rodi." Ile ukiingia rodi unapata mmeend up mnaiba na ni kurisk life juu mob ikikupata ama ule mse utamwibia akikupata, inakuja inakuwa ngumu juu utagongwa, utaend up maybe ume lose life ama umekuwa jailed. So lack of employment imekuwa harder.
Wewe kama Jackie umewahi ambiwa kwamba lazima twende kitandani ndiposa niweze kukupatia kazi?
Hiyo imekuwa ni ukweli, nimepatana na challenges kama hizo juu mimi nafanya mechanic na unapata ukienda maybe mmefanya job kama ni suspension service nini nini ama engine work pale, utapata wenye mmefanya nao job, wale co-workers wako ama ule mwenye amekusimamia, most of them, not everyone but most of them, utapata mtu anakuambia, "Si umemaliza job, niongoje." Wewe ukijua unafanya job, at the end of the day Utalipwa. Ukifika home wale watoto wenu wapate vile wanakula. We mtu anakuambia, "Ah, si tuende room," so unashindwa room na job yangu inahusianaje? Once umekataa inakuwa hard, hakuna payment. Another thing, maybe akikutaka na ukatae au utafanya job. Like kuna a certain guy tuko na yeye ama tulikuwa na yeye tunafanya na yeye, so unapata alini approach nikakata. Hata akuwe na gari 10 utashika juu umekata vile anataka. Another thing, once mtu amelala na wewe, dignity yako imekuwa lowered. Another thing, sioni ikiwa kitu ingine poa, 'cause huwezi linganisha body yako na job. For me, mi husema I rather let go of hiyo job ama hiyo do than mtu kuniambia anipeleke bed, 'cause mimba utazaa, what of ugonjwa utastay nayo for life. So hata mzazi hatasikia vizuri, ametake time yake na do yake akistruggle na yeye pia pale nje akikusomesha, we at the end of the day unakuja una disappoint, haionyeshi picha poa.
Kabisa. Jackie ameangazia kwa kweli picha ambayo wanadada wanapatana nazo ama wanakumbana nazo wakati ambapo wanaendelea kushughulika ama kutafuta kazi. Mpenzi mtazamaji, ikiwa umewahi kumbana na masuala kama haya, kumbuka unaweza kutushauri ama kutuma ujumbe mfupi kwenye mitandao ya kijamii hasa Facebook na YouTube. Tupo live Bunge la Wenyeji. Na kabla sijamwalika kiongozi Shisia, unafanya kazi ngumu sana ambayo wengi wanasema kwamba si kazi ya wanadada. Wewe ukiangalia kwamba kuna wadada ambao wanasema hatuna kazi, serikali saidia, lakini kuna kazi ambazo wanasema mimi siwezi fanya hiyo.
Okay, once you know what you want in life, then you are good to go. This one inakuja as in, ina depend na passion ya mtu, ujue what you want, place umetoka. For me, I don't want to be the Jackie of yesterday. I want to change my story, my background na kila kitu yangu ikuje ibadilike. Na that's why niliamua kwenda kwa hiyo job. It was my passion. Nikiwa mdogo nilikuwa natamani kuuza spare parts za magari, so still siko kwa field mbaya.
Passion.
Ni kitu tu nikiwa mdogo nimekuwa nayo. Then dad pia alikuwa engineer, so I think ni aha.
Damu. Kweli.
So si okay, kwa madem si upenda zile vitu rahisi, na English inasema free things are very expensive.
Kweli.
So ukikaa pale hivyo unategemea uletewe, na hii maisha ya sahii it's very difficult. Life ni hard sahii yenye huwezi tegemea mkono mmoja. It's either alete, hata kama unaleta kidogo, ile 1 plus 1 italeta 2, yenye ikikuwa combined itakuja imake a big difference. So sahii life si ya kukaa, ni ya kustruggle.
Kustruggle. Na nyewe umestruggle kwa kweli.
Yeah.
Wacha tuzungumze na Shisia kidogo. Wewe umesikia jinsi Jackie anavyoelezea, na maybe hii ni sauti ya wengine wengi ambao wako pale nyumbani. Unahisi kwamba tunaona matukio haya ambapo yanaendelea kuonekana, masuala kama ambayo Jackie ameangazia, na sasa employment ama masuala ya ajira yamekuwa changamoto sana nchini Kenya, na ikiwa yamekuwa changamoto, masuala kama haya yataweza kutatuliwa namna gani?
Kwanza nataka nimpongeze Jackie na watu kama yeye ambao wamejitoza katika ulingo wa kutafuta ajira wakiwa vijana na haswa sectors ambazo ni zile ambazo zinaaminika ni za wanaume, kung'ang'ana na kuweza kutafuta space yao.
No.
Jambo ambalo la kusikitisha ni kwamba katika karne hii bado kuna watu ambao wanafikiria wanaweza tumia mamlaka yao ama uwezo wao wa kuweza kuchukua advantage ya wasichana wale ambao wanatafuta ajira kwa kutaka kuwa nao na ngono ili waweze kupeana kazi in return. Ni jambo la kusikitisha na pia ni aibu Kwamba karne kama ya saa hizi, wakati kama huu bado kuna watu ambao wana mawazo kama hayo. Tunasema shame on them. Ndio tuko na shida ya ajira katika nchi yetu ya Kenya, na sio Kenya peke yake, ni bara la Afrika nzima. Saa hizi statistics zinasema we have got 200 million youths in Africa between the ages of 15 and 24. And in Kenya alone, 60% of our youth, which carries the biggest population, hawana kazi. 60%. Wale ambao wamehitimu, wamefikisha miaka 18 kwenda mbele, kwa sababu ya sheria zetu zinasema ukihitimu miaka 18 kusonga mbele, wewe unaweza kuwa mtu mzima, unapatiwa kitambulisho na unaweza kuwa mtu mzima, unakubalika kutafuta ajira na kujisimamia. Tuko na 60% ya Wakenya vijana ambao hawana ajira kwa sasa, na serikali yetu haina mipango mzuri ya kuweza kusaidia hawa vijana waweze kupata ajira. Although we cannot say the government is not trying, but where we have come from since independence, kuanzia mwaka wa 63 na 4 mpaka saa hizi ni miaka 60, ambapo serikali ambayo inafaa kuwa iko kwenye mamlaka na inasimamia masuala ya uongozi vizuri, inafaa iwe ili come up na mikakati. Ukiangalia ruwaza ya mwaka 2030 ilikuwa imezungumzia kwamba swala hili la ukosefu wa ajira kwa vijana wetu itakuwa imezikwa kwa kaburi la sahau. Tumebakisha miaka 6 peke yake ili tuweze kufikisha miaka 30. Na nashukuru kwa sababu hata katika hii serikali ya Broadways, ni Broadways ama inaitwaje? Hii serikali broad based.
Broad based.
Unajua kuna mkate inaitwa Broadways. Na siko hapa ku advertise nini ya watu wengine. Hii serikali, Mheshimiwa Oparanya ambaye sasa ameingia kwa serikali, wao ndio walioandika ruwaza ya mwaka 2030, Vision 2030. Na walikuwa wametarajia, ukisoma ruwaza ya 2030 inasema kwamba kufikia mwaka wa 2030 swala la ajira litakuwa limezikwa kwa kaburi la sahau. Na nashukuru Rais amemrudisha, na pia ukiangalia vizuri amewekwa mahali ambapo vijana wanaingilia vizuri, mambo ya SMEs, mambo ya mikopo, mambo ya asla, yeye ndiye amewekwa pale. So tunataka tuseme serikali yetu imetufeli, sio sasa, bali ni kuanzia mwaka wa 1964 mpaka saizi. Tumekuwa na marais watano, lakini wote wameshindwa kukabili swala hili la ajira kwa vijana, na ndio maana tumekuwa na ukosefu na shida kwa masuala ya uajiri.
Kweli. Wewe una umri kufikia sasa, siwezi kulinganisha na Jackie na vijana wengine. Unahisi ni nini ambayo inaibua sana wakati ambapo tunafika umri kama vijana wanaendelea kukua, wanasema kwamba mimi nilipokuwa kijana nilikuwa na changamoto ya kazi, na ni nini hasa katika huo umri ambao umetaja vizuri kutoka 15 kuendelea hadi 20, 24, 25 kuendelea, unahisi ni nini ambacho kinafanya vijana wengi wanakosa kazi katika miaka hizo?
Kitu ya kwanza ni tunaweza sema kulikuwa hatuna utaratibu wa transitions. Ukiangalia sekta yetu ya elimu ambayo ndio inafaa kutu transit from tukitoka kwa elimu, unajua sasa tuna grow, tunaenda sasa katika mambo ya ajira. Ilifeli. Elimu ile ambayo tumekuwa tukipewa haitupatii nafasi ya kuweza kutransit into job opportunity. Job market na education ziko zinakimbia barabara mbili tofauti, hakuna mahali zinapatana. Hiyo ndio imekuwa challenge ya kwanza.
So unasoma tu kabisa, unasoma unasoma, ukisoma.
Unasoma, unahitimu, lakini unahitimu uende wapi? Yule serikali inafaa ianzishe mpango, ikuwe ina mpango, ilifaa kuwa nayo, si ianzishe sasa. Ilifaa kuwa na mpango wa kwamba Huyu mwanafunzi ambaye anasoma, manake wako na statistics za vyuo vyetu, wanajua chuo hiki kina watoto ama wanafunzi kiwango hiki. Kati ya wale wanafunzi kiwango hiki fulani wanasomea taaluma fulani. Sisi kama serikali, hiyo taaluma tumeiandaa vipi atakapotoka kuingia kwenye ulimwengu wa hiyo taaluma atakumbana nayo namna gani? So serikali ilitufeli. So sisi tunasoma tu, watoto wetu wanasoma tu, lakini wakishamaliza shule hakuna mahali wanaelekea, kwa sababu hakukuwekwa misingi, hakukuwekwa mbinu ambazo zitaweza kuwawezesha wao wakitoka pale wanakuja pale. So inakuwa yale masomo ambayo tulisoma yanakuwa tulienda tu shule kuelimika, lakini hatuwezi iweka into practice.
Kweli, wiki iliyopita tulikuwa tunajadili masuala ya elimu na tukasema kwamba elimu ni ufunguo wa maisha, lakini ufunguo huo ni kama umetupwa mbali sana, ambapo hapajulikani ama hapawezi fikika kufikia sasa. Wacha nimuulize Jackie, vile alivyotaja kiongozi Shisia kuhusiana na masuala ya serikali kuweza kuingilia kati kusaidia vijana kama nyinyi kujiendeleza hata baada ya kumaliza vyuo, kusoma na kuendelea. Wewe Jackie, unahisi kwamba serikali haijawasaidia sana kuweza kujisitiri katika ulimwengu wa kutafuta ajira na kazi?
Ndiyo, kwa sababu hakuna hiyo opportunity kabisa. Ukienda kutafuta job, Corruption imejaa kila mahali, so inakuwa hard. Yeah.
Na ni nini hasa inafanya wewe unaona kwamba inakuwa opportunities kupata ni ngumu?
Corruption sana sana. Juu let's say mimi niko kwa hiyo, niko kwa ofisi, nitaleta watu wa familia yangu, yet kuna mtu pale ako in need of hiyo job, so atapata. So inakuwa ngumu, corruption sana sana.
Wanasema kwamba serikali inajituma, lakini sasa vijana ndio hawajitumi.
No, I don't think so.
Why?
Uko in need of hiyo job cause tukiangalia hapa mjini tunalipa rent, tunafaa tukule, tuvae, watoto wako wanaenda shuleni, so majukumu imekuwa mob. So wezi niambia nitakaa pale chini niongoje ifanyike, it won't happen. So I have to kujisukuma, go for it. How will I go for it? Ama nitaipata aje nikiwa nimeketi pale? Itakuwa hard. So corruption muso.
Unafikiria picha ya corruption tutaweza kuitoa, picha ya ufisadi tutaweza kuimaliza
Yeah, tunaweza, why not?
kivipi?
Itakuwa rahisi tukijua fulani anakuwa corrupt atolewe, then tuweke mtu mwenye anaweza hudumia kila mtu.
Tumekuwa tukijaribu kuweza kuwatoa mamlakani ili kuweza kuendeleza na shughuli kama hiyo. Vijana pia wameandamana ili kuweza kusema kwamba hawa watu viongozi ambao wanaongoza wanawakosea na watoke mamlakani. Mmekuwa mkijaribu sana, lakini sasa Shisia, unahisi kwamba jitihada za hawa vijana, hata kusema kwamba ufisadi wenyewe umekithiri, lakini sasa kuondoa viongozi ambao hawasaidii mamlakani imekuwa tatizo?
Unajua shida ya ufisadi ni sisi wa Kenya. Hilo mimi husema wazi kwamba shida ya ufisadi ni sisi wa Kenya. Tuko na sheria ambazo zinatuwezesha kupigana na janga hili la ufisadi. Tuko na tume ambayo imetengwa, iko mpaka na bajeti, imepewa fedha, inapewa bajeti ya pesa zetu tu ambazo tunatozwa ushuru kuhakikisha kwamba inapigana na swala hili la ufisadi kwa niaba yetu sisi wa Kenya. Hiyo tume hakuna kitu inafanya. Jambo la pili, ufisadi ni kinyume cha sheria. It's a crime. Wacha nitumie lugha ya Kiingereza vizuri, inatoa maneno mzuri kidogo. It's a crime. Corruption is a crime. So we have tuko na idara inayohusika na mambo ya crime, DCI. Isiachie ile tume ya EACC peke yake eti kwa sababu ni masuala ya ufisadi, ilhali ni crime. It's an economical crime. So, and that's a very dangerous crime that leads into Ndio inasababisha hata hizi crime zingine kutokelezea, kwa sababu wakati kunakuwa na ufisadi katika sekta ya uajiri, katika public service, hiyo ndio inasababisha vijana wetu hawaajiriwi. Hawa vijana wanakosa ajira, wanaanza kujihusisha na kupiga watu ngeta, kuibia watu, kuvunja nyumba za watu, kuvunja hata maduka za watu na kuibia watu. So tukiweka sheria zetu na tuamue kuzifuata, kuzitimiza, tutamalizana na hili swala la ufisadi. Na hili swala la ufisadi lisiwe la mtu mmoja, ikuwe ile tunaita katika lugha ya Kimombo kwamba a collective responsibility.
Kweli.
Kila Mkenya ajue ikuwe ni kwake mwenyewe, ajichukulie ni yeye sasa. Yeye sasa ndio ako pale katika ile nafasi ya uongozi na aweze kukabiliana na ile swala.
Kweli.
Unajua, wakati tunasema viongozi wale tulichagua hakuna kitu wanafanya, wako kwa ufisadi, sisi ndio tuliwachagua.
Kweli.
Hatukuwa tumelewa, hatukuwa tumewekewa bunduki eti kwamba lazima upigie huyu kura. Wewe ukijua huyu ni mfisadi, mbona unamchagua? So ni sisi, in fact hata tukiangalia vizuri ile hii mambo ya ufisadi, hatutawekea lawama viongozi, ni sisi wa Kenya.
Sisi wenyewe, Wakenya wenyewe, kweli.
Sisi wa Kenya tunapewa nafasi ya kila baada ya miaka 5 kuweza kujiredeem,
Kujirudi.
kujikomboa.
Kabisa.
Lakini wakati mnapewa nafasi ya kujikomboa, unarudi ndani ya shimo.
Kabisa.
Unapewa nafasi tena ya kujikomboa, unarudi ndani ya shimo. And then baada ya miaka 2, mwaka moja ama miezi 8, unaanza kupiga kelele, oh, fulani ni mfisadi. Wewe ulikuwa na nafasi ya kuchagua. Tuko zaidi ya milioni 50 ya Wakenya. Tunachagua watu ambao hawazidi 2,000 katika nyadhifa za uongozi. Kwa nini kati ya watu milioni 50 unataka kusema hatuwezi pata watu wazuri chini ya 2,000 ambao wanaweza ongoza nchi?
Naweza.
Ama katika idara tofauti tofauti tuko nao, lakini sisi huwa ndio hatutaki. Sisi wa Kenya ndio huwa hatutaki, na ndio maana vijana wa Gen Z na wapongeza, wamefungua hii nchi macho kidogo, walijitokeza na wakasema enough is enough, sasa mwelekeo ni huu.
Kabisa.
Ingawaje tunang'ang'ana polepole, hata kama hatujafika hapo bado tunaendelea, na tunaomba kwamba vijana wa Gen Z wasilale, washike usukani, waweze kuendeleza nchi vile ambavyo inatakana kuongozwa.
Kabisa, asante sana. Tukitamatisha kwa dakika tu moja, ningependa kukupa nafasi sasa. Wewe umesikia jinsi Shisia amesema kuhusiana na masuala yenu na matatizo yenu, lakini tutapata barabarani kuna wanadada wengi na wengi ambao wako pale nje wanasema kwamba shughulika na yako wewe, achana na mimi, kazi ninayoifanya wewe haikuhusu ndewe wala sikio, na kazi hiyo ni mbaya. Pengine ungeweza kuambia nini hapa kwenye runinga hii leo?
Solution si kujiuza. We have many things to kufanya. Tuko na, unaweza fungua kibanda uuze mboga, unaweza pika chapati pale, unaweza enda ushuke than kujiuza. Hatuwezi sema kujiuza is the solution, no.
Kweli.
Ni kama kurisk life yako, 'cause kuna utapata ugonjwa kama kuna kaswende, kisonono, HIV. So ni kurisk life yako, it's not the solution to your problems.
Pale Kibera kuna organizations ambazo zina support akina dada, ungeziambia nini? Tazama tu kamera, ungeziambia nini hasa pia na pia serikali za wadi ili kuweza kuengage hawa akina dada, ungependa kuambia nini sasa?
I'm also one of them amenisaidia, nimesaidika through hizo organization.
Kweli.
So ningependa tu kuwaambia hizo organizations ziko Kibera pale, kama LVCT, kuna organizations mob pale, mkeep on kutusaidia sisi kama wasichana, juu unemployment ina lead to poverty, na hiyo poverty ndi inafanya tunapata early pregnancy, ni inafanya tuna drop out of school, yet uko willing, but due to the situation yenye iko pale home, mzazi ana try hard but anashindwa yani juana hiyo job, alafu do pia anapata ni kidogo, so inakuwa hard kutu maintain, na unapata kwa hiyo slums tuko Watoto kama more than 5 ama 5 kuendelea. So unajua ukipata mshahara ya maybe 200 ama 500 inakuwa hard ulipe rent, watoto wanataka wakule, so inakuwa hard.
Kabisa.
Wasichana pia wako hapa wenye wanataka maybe sanitary towels. So nashukuru hizo organizations because wana provide hizo ma sanitary towels, wana educate madem, moso wale wenye wamezaa, wanawe educate wasi give up na life.
Kweli. Alright, asante sana Jackie. Vile vile mpenzi mtazamaji, unaendelea kutazama onyesho la Bunge la Wenyeji. Ganda nasi tutakaporejea sehemu ya pili, anaitwa Nyakea ataweza kutujuza zaidi kuhusiana na upande sasa wa vijana wa kiume. Mpenzi mtazamaji, usiende mbali, tunarejea muda usiokuwa mrefu.